Kwamba hii nyumba kwa vyovyote vile, kwa vipimo vya kawaida, hata vya macho, njoo hapa, njoo hapa, hata vya macho, ukiangalia jinsi barabara ilivyopinda hivi, unaiona hii inakwenda usawa wa mahindi ule,
Sawa. Sawa. Alafu hii nyumba ilikuwa hapa imelipwa. Ndio hoja yangu.
si ndio? Nasema imelipwa hii kwa sababu imefuatwa na barabara ile iko nje, haiwezi kulipwa ukilinganisha na hii.
Basi mheshimiwa, nadhani nani
Twende vizuri. Mimi samahani, ninarudia tena, sauti yangu hii siwatishi, ni mtu wa msisitizo tu, lakini msifikiri ana focus na ndio maana nikamwita mama raia wa kawaida kabisa, Waingereza wanaita lay person.
basi twende basi tuache hivyo. Yaani kwa maelezo ya kawaida ya barua, wale waliofuatwa na barabara ndio waliofidiwa. Sasa ukiangalia hiyo barabara na huyo aliyefidiwa hapa, ukamchukua na huyo wa pili.
Sasa ndio nakuuliza, tusimame mimi na wewe hapa tuangalie hivi, ile nyumba ambayo iko ndani ya 22, iko nje ya 22, inakwenda kwenye 7.5.
Sawa.
Hii na ile iko mstari mmoja.
Mimi ninavyoona iko mstari mmoja.
Katika mambo ambayo yana manufaa kwa taifa, tulegeze nyoyo zetu, tuwe wazalendo. Hivi hapa airport yetu ile imeishia katikati, haijakamilika kwa sababu watu wamezuia, wanasema na makaburi. Mtu mmoja anasema na makaburi 40, na wanafikiri kila kaburi ni kama ibomolewe nyumba, sasa litalipwa si milioni ngapi. Sasa anaanza kujenga kichwani mle, anajua hapa dili. Kwa hiyo mzee, wewe la kwako tumeliona, tutawaomba wale watu watakuja. Kama sheria inakataa kulipa, hutalipwa. Sawa mzee? Lakini utanguliza uzalendo, ndugu zangu wote jamani. Nchi yetu hii wote. Sio mpita kwenye ukuta kuna tatizo gani? Si uondoe nyumba yako hii, mkonga uwe kwenye eneo linalostahili.
Sasa niondoe bila kufidiwa mheshimiwa. Mheshimiwa, niondoe bila kufidiwa.
Hii ni mita ngapi imesema?
Mita 30.
Kwa hiyo 7.5 iko ndani huko, sio? Na
7.5.
tumesema nani, miundombinu hii ina ndani ya mita 30 inakaa, inaruhusiwa bila fidia yoyote. Kwa hiyo swala mkonga hapa halipo. Haya, lingine bwana.
Ule mti uliokatwa. Sijalipwa ule.
Uko ndani uko nje.
Uko ndani ya 7.5.
Hapa tulipo ni kwenye kijiji cha Kwaga katika wilaya ya Kasulu, ambako barabara yetu kubwa ya kutoka Kasulu mpaka Kidahwe imepita. Ilikuwepo zoezi la kutambua maeneo ambayo barabara ingepita na wataalamu waliyakagua na wakaainisha upana wa barabara. Barabara inatakiwa iwe na upana wa pembeni mita 30 kwa pande zote mbili, lakini kwa sheria iliyopitishwa ilizungumzia zaidi mita 22.5, kwa maana ile ni mali ya serikali ya moja kwa moja na haihitaji fidia. Lakini iliyoongezwa kwa hiyo sheria ambayo ni mita 7.5 ni ya fidia ipo, serikali itafidia, lakini bado wakati wa kufidia hujafika. Na pale ambapo fedha itapatikana na hali ya kufidia itafanyika, wananchi ambao wako kwenye hilo eneo watafidiwa na pengine watatakiwa kuondoka. Kwa hiyo mambo ya msingi ni mawili, ni hitaji ya serikali kwa eneo eneo, lakini upatikanaji wa fedha. Karibu wote wanayo haki ya kulipwa kwa yale maeneo ya mita 7.5, na tumewaelewesha. Kilichojitokeza tu ni ile haraka. Wengine wanasema karibu wanakufa, wangefurahi wakapata malipo yao. Wengine wanasema majengo yao yameharibika na wamekatazwa kufanya ukarabati au ujenzi mpya. Kwa hiyo mimi kama serikali kwa kupitia TANROADS nimewaelewesha kwamba nia ya kulipwa ipo, na tukipata fedha na vile vile tukipata hitajio tutalipa. Lakini lililojitokeza zuri zaidi ni kwamba pale ambapo pengine jengo linataka kudondoka au linavuja au vipi, tumewaagiza wawasiliane na meneja wa TANROADS mkoa, yeye ataangalia mazingira, kama atawaruhusu waweze kukarabati kwa maana ya kuwezesha kuishi, hiyo litafanyika. Sisi mkoani hatupingi demokrasia. Demokrasia tunaipenda, lakini demokrasia ambayo inatuvuta shati kurudi nyuma kimaendeleo hatuitaki.
Na leo nimewaambia tunapenda sana ushirika au umoja, lakini ushirika au umoja ambao umelenga kuwachelewesha wananchi hatutaki. Na nimekemea leo kwamba mtu yeyote asichangishwe fedha kwa kisingizio kwamba yule mtu anayechangiwa fedha anakwenda sijui Ikulu sijui wapi huko. Hapana. Sisi tuna uwezo na tuna mamlaka ya kuweza kushughulikia kero na matatizo ya wananchi. Waje mkoani, waende wilayani, mambo yao yote yatashughulikiwa. Na pale tutakapoona inashindikana, hatumwi mtu nje ya utaratibu. Na kama umeona kumejitokeza jambo la kuchangishwa wananchi fedha hapa, na bwana mkubwa mmoja si wawili wanakwenda Dar es Salaam, wanazunguka zunguka huko, wanarudi kuambia kwamba tumeambiwa hivi, tumeambiwa hivi. Haya mambo yanatuchelewesha. Na mimi nitoe rai kwa wananchi, kuanzia sasa hivi una tatizo lako linalohusu ardhi, linalohusu mpaka, linalohusu kitu chochote, wewe usiingie kwenye ushirika usio rasmi, kwa sababu ushirika wote unakuwa unaratibiwa. Njoo ulieleze swala lako, tutalisikiliza, tutalitatua. Kama hivi leo toka asubuhi, ndugu mwandishi, umeona tunatembelea maeneo mbalimbali kujaribu kutatua kero za wananchi. Lakini kwa leo baada ya kueleweshwa, mimi naamini wananchi wameelewa. Kitu kilichopo tu ni ile haraka kwamba sasa tutalipwa lini. Na mimi ukiniuliza italipwa lini, jibu langu nasema sijui, isipokuwa na imani na niwaaminishe wao kwamba kwa vyovyote vile muda ukifika watalipwa. Unajua uongozi kwanza ni kuwa na uelewa wa jambo fulani. Kama wewe mwenyewe kiongozi hulielewi, kwa vyovyote vile wananchi watalielewa. Kwa hiyo niwaombe au niwaagize vijana, maafisa wetu ambao wengi ni vijana wa kuanzia vijiji, vitongoji, kata, tarafa, wajitahidi kuelewa haya mambo. Kwa mfano, swala la REA, umeme wa REA unamopita hakuna fidia. Sasa watu hawaelewi. Leo kuna maeneo mbalimbali watu wanafikiria REA inakopita watafidiwa. Miradi kama ya maji yanakopita mabomba hakuna fidia. Na kwa sababu wanaoanzisha huo mchakato wa kutengeneza maji au umeme ni wao wenyewe wanakijiji, na wanakuwa na miktasari yao na viongozi wanapitisha. Miradi mikubwa ya kitaifa kama umeme mkubwa ule wa kilovolt 440 ule ambao unatoka kwetu, unatokea Nyakanazi, utapita hapa kwenda mpaka Mpanda, lakini utapozwa Kidahwe, ule wananchi watalipwa. Na ikiwa na eneo lenyewe la Kidahwe wananchi watalipwa, na si muda mrefu. Na tathmini nafikiri kuna baadhi ya maeneo imeshafanyika, hata hapa kule watalipwa. Sasa haya ni mambo ya kuelewesha wananchi. Iko huruka ambayo mkoa wetu pengine ni maalum wa watu kuto kutaka kuelewa. Sasa hilo ndio nakoingia mimi sasa. Wao wafanye ueleweshaji, wananchi waelewe. Wale wasiotaka kuelewa hao ndio wananiita mimi, mimi nitakuja.